Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah hadha wa jalla na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli ya NDAUKA ISLAMIC TV, leo sipo katika kutoa waadhi, ila nipo katika kusii mambo ambayo yanayoendelea ambayo Mwenyezi Mungu Allah hadha wa jalla hawezi kufurahika nayo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio mtume wetu Muhammad tu, na mitume wote 124,000 wote hawawezi wakafurahika na mambo ambayo ya kumvunjia mtu adabu. Kwa nini nasema hivi? Kwanza nipende kuwashukuru wazazi wangu walionileta hapa duniani, na nipende kumshukuru Allah hadha wa jala na wazazi wangu wakaweza kunilea, na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kwa yale ambayo nayoyakusudia na kunipa uhakika wa kuyafanya. Wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, sikatai kukosolewa. Mimi sio mkamilifu. Mkamilifu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Allah hadha wa jalla. Ila kuna ukosoaji wa adabu na ukosoaji wa kutokuwa na adabu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapokuwa unamkosoa mtu mwenzako, lazima ufuatilie vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, usimtoe kwenye leli, usimchukize. Unaona? Cha kwanza kabisa, kama kweli unaweza, yani unatoa ushauri mzuri, cha kwanza unatakiwa umshauri kwa mandhari mazuri, kwamba hapa bwana imekuwa hivi, lakini hapa ilibidi iwe moja mbili tatu, sio kumtukana na sio kukashfu. Unapokashfu unamtoa hutu, na kumtoa hutu ipo kwenye dini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumtoa mtu hutu, akina Uthmani. Na sasa hivi ukiwaita tu lazima useme radhiallahu anhu. Hiyo moja, usimtoe utu unapokuwa unakosoa. Mbili, unapotoa mtu maana yake usiweze kutoa matusi, usitoe matusi kwamba yani unakashifu na kutoa matusi moja kwa moja. Huo sio Uislamu na Mtume hajafundisha hivyo. Cha tatu, jambo usilolijua jifunze. Uganga si haramu, wal halalata tiba, ni halali tiba, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehalalisha tiba, si haramu, isipokuwa tu usifanye tiba ya ushirikina. Wewe umechukua ubani, umechukua kitabu chako cha Qur'ani, unamfanyia mtu dua, mtu anakuambia kwamba hiyo ni shiriki. Shiriki inaenda kivipi? Yaani mtu unamtoa majini ambayo yanamsumbua ndani ya mwili wake aishi vizuri, wewe unasema kwamba wewe unafanya shiriki. Shiriki yake ni nini? Shiriki yake ni nini? Shiriki unaijua wewe? La tushiriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Unachukua mnyama unachinja kwa sababu ya kumfanyia mtu kafara ili afe, ile ni shiriki. Lakini unamfanyia jambo mtu dua ya kumwombea mambo yake yaende vizuri, unaona unasema shiriki.
Kutokuwa na akili nzuri na elimu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hawako tu hawatokunufaisha wewe kwa kitu chochote, fuata amri zangu zile nilizokueleza. Mtume aliambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu Allah hadha wa jalla. Alijua kwamba kuna binadamu hapo duniani watakuwa wabishi na hawa hata kama akafika sasa hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watamkosoa vile vile. Hayo siyo maadili ya Uislamu. Nilisema huu mwezi mtukufu ni wa kusabiliana, sio kutoana utu, sio wa kutoleana maneno machafu machafu. Unavyokuwa unakuja kwangu, kwanza nimeshakwambia mimi ni darwish. Unavyokuwa unakuja kwangu, huje kwa confidence, kwa sababu kwanza niangalie mimi mwenyewe, je, ni mtu aina gani? Unavyokuja kwangu uje na confidence yenye kueleweka. Kwenye kunikosoa, sikatai kunikosoa, ila sio kwa matusi, sio kwa matusi, hilo halitokubalika. Muzoe kuwatukana wale ambao mnaozoea kuwatukana, sio kwangu mimi. Sio siwezi kutukanwa, nitatukanwa, nitadhalilishwa, lakini lazima nitoe onyo kwamba hilo jambo sio zuri. Kama utaki kuangalia video zangu ambazo za kuelimisha, basi hacha, sijakulazimisha utazame, kwa sababu mimi nachukua mawaidha mbalimbali, naenda misikitini na watembelea mashehe wanatoa mawaidha yao na yarusha. Na hata nilivyoanza nimesema hivyo hivyo, jamani, mtawaona mashehe humu ndani. Sijifaharishi mimi ndio nimesoma, hapana, mimi ni darwishi, ila nitachukua maudhui mbalimbali, kile ninachokijua mimi nitakileta kwenu. Mwenye kubadilika hatabadilika, na sio asiokuwa mwenye kubadilika basi hataweza kubadilika. Lakini pia sitokosa kuwaombea dua kwa wale ambao wenye kutukana matusi. Naanza kwanza na wale, Mwenyezi Mungu awasamehe walitendalo hawalijui. Mwenyezi Mungu waepushe kila aina ya shari. Mwenyezi Mungu waondolee fikira zao za upotovu, waletee fikira ambazo zenye maadili mazuri na dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu waongoze kwa yale wanayokusudia kwa mazuri. Mwenyezi Mungu kwa yale wanayoyakusudia kwa mazuri, basi Mwenyezi Mungu wapatie kwa kadiri unavyoona wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wape nuru na afya njema wao na wazazi wao, wape nuru ndani za nyuso zao, na wape makusudio yao ya kukutaja wewe Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wape upendo katika jamii zote zinazotuzunguka, wape nusura kuanzia nyumbani kwao, makazini kwao, mpaka masehemu zao ambazo wanazoshinda kila wakati, kutumia malaika wako watakatifu Jibrilu, Mikailu, Israfilu wa Israilu wa mulka rabbil arshil azim. Pia na wale ambao wanaotazama chaneli hii kwa uzuri na kwa kujifundisha, Mwenyezi Mungu waepushe kila aina ya shari na zile senti zao wanazoweka bando, basi Mwenyezi Mungu waondoshe adhabu ya kabri wakifa na siku ya Kiyama wewe katika kundi la waja wema, lakini pia uwapatie riziki inayostahiki kuwapatia, wapatie riziki ambazo zilizokuwa za siri na za dhahiri, waepushe kila aina ya shari kwa yale wanaoyatazama na kujifundisha mambo, basi Mwenyezi Mungu wasamee makosa yao waliyotenda ya siri na ya dhahiri, waongoze katika njia iliyokuwa ya sahihi, wape nuru na afya njema. Na wale waliokuwa bado kuangalia kwenye chaneli yangu, Basi Mwenyezi Mungu wape nuru na afya njema, wavute katika chaneli yetu ya NDAUKA Islamic TV. Na wale ambao wanaokusudia mabaya katika chaneli hii, basi ubaya wote uteketeze kama ulivyomtekeza Firauni na mali zake. Lakini pia wabadilishe wawe katika waja wema, na siku ya Kiyama tuwe hali ya kuwa kuhesabiwa katika kundi la waja wema, tukabidhiwe kitabu cha mkono wa kulia, sio mkono wa kushoto. Hakika siku hiyo kuna mfereji au hakika ya siku hiyo kuna barabara nyembamba sana, atapita kila mmoja kama sindano. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu kutumia chaneli yako ambaye tunarusha maudhui ya kukuomba wewe Mwenyezi Mungu, ya kukutangaza wewe Mwenyezi Mungu na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapite katika njia iliyokuwa sambamba, wapite bila vikwazo vyovyote. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba ya Rabbi, kwa wale ambao waliotutangulia mbele za haki, wasamehe makosa yao yote walioyatenda ya siri na ya dhahiri, waepushe na adhabu ya kabri, makaburi yao, mashimo yao ya makaburi yawe katika miongoni mwa mashimo ya pepo. Mwenyezi Mungu tunakuomba, mzazi wangu mimi amefariki mwezi huu wa tatu, takriban mpaka sasa hivi kuna takriban mwaka mmoja. Mwenyezi Mungu muondolee adhabu ya kabri na siku ya Kiyama awe katika kundi la waja wema. Na wale ambao wasiokuwa tayari kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu, wape nusura, wavute katika kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba Mwenyezi Mungu tuepushe kila aina ya shari za barabarani, za majumbani kwetu na makazini kwetu tunapoenda kwenda kufanya kutafuta masuala ya riziki. Mwenyezi Mungu tupatie riziki iliyokuwa ya sahihi, usitupatie riziki ya udhulumati. Mtu unaweza kuwa unamfanyia jambo la kheri, lakini ikatokea ikhtilafu ndogo tu sana, ndogo sana, mtu akakutafasiri vibaya, mtu akakusemelea vibaya, na mtu akakufanyia mabaya. Sasa leo nikueleze, nikupe siri moja ya watu ambao amekudhurumu, umemtafuta kwa njia ya simu, umemweleza, umemtafuta, lakini yeye anakudharau tu. Kwa mtu dhulumati, soma surati Rabi mara 1111. Hiyo tabatia da isome, ukifika mara 100 weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio muonaji na msikivu, wewe ni mwenye kuvifanya vitu kwa hai na wewe ni mwenye kuvifanya vitu kwa maiti, jua kila kitu wewe ni muweza. Soma surati Rabi tabatia daio bila bismillah, mwambie Mwenyezi Mungu huyu mtu, manake mpaka unapofanya hivyo unajua kabisa amekudhulumu na amekufanyia vitu ambavyo wewe hauna uwezo navyo wa kupambana naye, basi kaa kitako. Lakini kabla yoyote, swali la kaa hizi mbili inaitwa sunnati lillahi, sijida ya mwisho kabisa, moja kwa moja mwambie Mwenyezi Mungu, mwelekee, e Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako, kwa malaika wako Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israilu, mimi nina jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo sio kwamba haya mambo mimi siyafahamu, ninayafahamu vizuri na ninayajua namna gani ya kuweza kufanya. Kwa sasa hivi kwanza tunatangaza Mwenyezi Mungu, dua hapa zitasomwa nyingi na mtawaona na watoto pia wanasoma. Sio kwamba nimekurupuka kufanya hili jambo au nataka followers. Hapana, haya majambo nayafahamu, siwezi kufanya kitu ambacho nisichokifahamu. Hili jambo haya majambo ya kumtangaza Mwenyezi Mungu sio mimi tu, hata wewe pia unaonitazama ni majukumu yako, na siku ya Kiyama utakuja kuulizwa, je, uliutangazia umma juu ya Mwenyezi Mungu nini anataka na nini hapendi? Hii ni kazi yetu, sio kazi ya kulumbana mitandaoni, sio kazi ya kutukanana mitandaoni, sio kazi ya kutoana utu. Tutoane, tusabiliane. Hili jambo nimelitoa sio kwangu mimi tu, tunavyokuwa tunakuwa tunafanya jambo lolote, tunalaumu aidha kushauri, tusishauri, Tusishauri kwa kumtoa mtu hutu, tusishauri kwa kumtukana kwa matusi, tushauri kwa mambo mazuri. Kiongozi bora ni yule ambaye anayoshawishi. Kiongozi bora anaoenda mstari wa mbele katika jamii. Kiongozi bora ni yule ambaye anoelekezea jambo lake mbele, mwenye maono ya mbali. Huyo ndio kiongozi bora. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika yote ni ya ukweli, na ndio maana tunamsema, tunamtaja. Kwa hiyo tuzidi kumtaja Mwenyezi Mungu. Hii Ramadhani imefika, Ramadhani imefika na inaondoka. Ilifika ugeni na inaondoka kwa wageni. Kuna wengine wamebahatika kufunga na wengine hawajafunga kabisa, lakini tumesema katika kula, ndugu zanguni, ili wale wengine tusiwe tunawananii, basi tusiwakele, kula kwa ustaarabu. Mtu mwingine anapiga madisko yake, yani rushalo, yani ajua ni kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma kalla sayalamuna, thumma ikisha sayalamuna, atajua atapoingia ndani ya kabri. Wa ana jawaba haku wa anna nara haku wa ana yaqisasa haku. Ukisikia moto ule uliokuwa unasikia hakika maswali sita, maswali sita. Kwanza tu ukishaingia unaambiwa kwamba hao ni malaika katika malaika utakatifu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, usiviogope. Sasa hapa tu polisi unamuogopa. Polisi amekuja kwako au mgambo amekuja kwako, amevaa uniform zake, anakuambia upo chini ya ulinzi, tayari unamtetemeka. Hata hajakwambia chini ya ulinzi, labda alikuwa anapita tu, mavi ameshakutoka. Je, hao malaika ambao hujawahi kuwaona hata siku moja na unaambiwa usiwatetemeke? Tumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kama sisi tunakufa sasa hivi. Tumwogope Mwenyezi Mungu tunapokuwa, ndimi zetu tuziweke hali ya kuwa ni nzuri. Hata wale waliojiunga kwenye masuala ya ushoga pia vile vile tuwalinganie vizuri kwamba haya mambo hayahitajiki. Hakika kweli haya mambo hayahitajiki. Wewe ni mwanamume, ni mwanamume, haistahiki kujibadilisha kuwa ni mwanamke, na wewe ni mwanamke, haistahiki kujibadilisha wewe ni mwanamume. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na wanyama. Kwa hiyo hivi vitu vya kuvizingatia, tuwaombea hao wenzetu ambao yani wenzetu wamepotea, tuwaombee kabisa, Mwenyezi Mungu awabadilishe, awe warudi katika imaya zetu. Kama ni wanaume waliojibadilisha kuwa wanawake, basi hawa warudi katika imaya hizi. Na hii kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, kuyakemea mambo machafu ni kazi yetu, na siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa. Na waombea wote wale ambao wanaoangalia chaneli yetu katika mambo mazuri yanayokuwa yanatumwa katika chaneli yetu, Mwenyezi Mungu awasaidie kwa yale wanayoyakusudia, awape riziki zile ambazo zenye stahiki kuwapatia. Pia awaepushe kila aina ya shari ya maradhi, maradhi mbalimbali, pia bila kusahau hata wale waliokuwa mahospitalini, Mwenyezi Mungu waondolee na maradhi yao. Mwenyezi Mungu wape nusura kuanzia hapa Tanzania, duniani. Mwenyezi Mungu waepushe kila aina ya shari. Mimi ni Darwesh Dua. Haya leo nimeona niyazungumze kabla hatujaharibikiwa. Tunavyotoa wazo, tunapokosoa, tutukosoe kwa uzuri, sio kwa ubaya, na tukosoe. Kuna jamaa mmoja anapendaga kumshauri sana Mheshimiwa Rais. Huyu ni mzee mzee fulani hivi, anashauri mpaka polisi anawashauri, yaani yupo nom kabisa, yaani yupo vizuri kabisa, hatukani wala afanye nini. Unaona, juzi alishauri jambo moja hivi, unaona, yaani ni jambo ambalo kwamba mimi napenda sana, unaona, yaani napenda, yaani tuwe kama leo tujifunze, sio nashauri kwa kutukana, kwa kubenzi, kwa kumtoa mtu kwa kashifa kubwa. Haya ni mambo ya dini. Kama ni mambo ya dini, Kwanza hayahitajiki hasira, kuwa na hasira. Hakuna binadamu aliyokamilika. Hata kama ulikuwa na pesa, ulikuwa na nini, je, huko nyumbani, jiulize, nyumbani unamaliza changamoto zote za nyumbani za familia? Wewe unamaliza haumalizi changamoto zote za familia, hata kama ulikuwa na pesa namna gani. Lazima kuna changamoto tu wewe huwezi kuimaliza. Huo ndio ubinadamu. Sisi ni binadamu. Umemwona mwenzako amekosea, basi mpigie simu kama namba yake hauna, basi kosoa kwa adabu, kwa nidhamu. Hivyo ndio inavyotakiwa, sio unakosoa kosoa tu. Na wengine huwa wakosoleke, yaani ukimkosoa mwingine kinywa kinaenda upande. Hilo mimi niwaambieni tu kabisa ukweli. Mwenyezi Mungu hapa duniani amewale watu amewapa nuru na amewapa shufaa. Ukitaka kuamini, ngoja kitu kimoja nikueleze leo. Mimi ni mtu wa twarika. Kama kanisani kule unaenda wale waimbaji wale wanakuambia wauna wakafa bina, mimi hapa ninakomea, sifa za mitume zinaendelea, wameshindwa waliyemuona sura sura we sura we sura sura we itakuwa sisi wa kuadhiwa. Hiyo ni utulela. Ndipo siku mtakuja kuona mambo makubwa kabisa, zikri ya Allahu azza wa jalla. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA TV. NDAUKA TV, elimu kwanza. Bye bye.